La magavana sasa linasema kuwa kupungua kwa kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa Covid-19 katika siku za hivi majuzi kumetokana na uhaba wa vifaa vya kupima ugonjwa huo. Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, Profesa Anyang' Nyong'o, amesema serikali za kaunti hazina fedha za kukabiliana vilivyo na ugonjwa wa Covid-19. Baraza hilo limetoa wito kwa hazina kuu kuwasilisha mgao wa shilingi bilioni 83 zinazotarajiwa kugawiwa kwenye kaunti mbalimbali ili kuwezesha kupambana na janga la Covid-19.
Huku kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa Covid-19 kikiendelea kushuka humu nchini, baraza la magavana limesema hatua hiyo imetokana na uhaba wa vifaa vya kupima ugonjwa huo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye baraza la magavana, Profesa Anyang' Nyong'o, serikali za kaunti zinakumbwa na uhaba wa vifaa vya kupima ugonjwa wa Covid-19, jambo ambalo limehujumu harakati za kukabiliana na ugonjwa huo.
This therefore means that county governments have no control over the increasing number of infections. We therefore urge the Ministry of Health to avail rapid testing kits, antigens, and PCR COVID-19 testing equipment to all counties to stem the spread of the virus.
Wakati huo huo, Anyang' Nyong'o amehimiza Wizara ya Fedha kuwasilisha shilingi bilioni 83 zinazowiwa kaunti 47 ili kuziwezesha kujishadidi kwenye vita dhidi ya janga la Covid-19.
This poses a major challenge as the virus is spreading rapidly and could overstretch the county health facilities both in the private and public sectors.
Nyong'o amesema kuwa matatizo ya kifedha ni kikwazo kikuu kwa serikali za kaunti katika juhudi zao za kununua vifaa vya hospitalini, vikiwemo vile vinavyohitajika kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi na wale wanaohitaji matibabu maalum.
Although the figures are rising for needing in beds in isolation centers as well as ICU in isolation centers themselves, there is still availability of beds in those isolation centers, but that is no reason for comfort.
Wycliffe Okech nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.